Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa kwanza 2025, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu ya moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Rutshuru, FARDC na wazalendo wazidisha mashambulizi dhidi ya waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Fizi, zaidi ya watu 70,000 wakimbia majumba zao baada ya mapigano makali huko maeneo ya Minembwe. Beni, watu 12 wafariki kwenye shambulio la ADF Nalu huko maeneo ya Lubero. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na kunasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Na kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, so unahitajika kuungana na wale ambao tayari wapo ndani ya operation hii. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Ramake kutoka Afrika Kusini. Bado tunaendeleza harakati za Saidia Mzalendo. Tumia namba hiyo ambayo kunaiona hapo kwa ajili ya maongezi zaidi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Rutshuru. FARDC na wazalendo wazidisha mashambulizi dhidi ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Asubuhi mapema jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wameendeleza kuzishambulia ngome mbalimbali za magaidi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 na RDF ndani ya tarafa ya Rutshuru, lengo likiwa ni kuwaondoa kabisa magaidi ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwingineko ni hiyo siku ya Alhamisi tarafani Masisi, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana bega kwa bega na walinda udongo Wazalendo wamewawashia moto mkali magaidi eneo la Kahira ndani ya utawala wa Bashali. Kwingine ni katika eneo la Kaniro kuelekea Katale, barabara ya kwenda Masisi Centre. Hali mpaka sasa hivi bado haijajulikana ni upande hupi na upande hupi ambao wanazidi kuchukua eneo kubwa, lakini kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado wanaonekana wako vizuri baada tu ya kuweza kuteuliwa kuwa kiongozi wa mikoa saba. Bwana Masunzu Pacific ameweza kuja na mbinu mpya ambazo zinasaidia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendeleza kuwakunguta na kuwatwanga waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Na baada taarifa hizo kutoka katika uwanja wa mapambano, na moja kwa moja tuchukue habari hizi kutoka maeneo ya Fizi, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, ambako zaidi ya watu 70,000 wakimbia majumba zao huko maeneo ya Minembwe. Karibia raia 70,000 waliripotiwa kuyatoroka majumba yao baada ya mapigano makali ya FARDC dhidi ya muungano wa Twirwaneho Ngumino pamoja na waasi kutoka Burundi Red Tabara ndani ya vijiji vya milima ya juu ya Itombwe tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini, magaidi wakiwa na lengo la kuchukua uwanja wa ndege. Majeshi yetu yako vizuri na yamezuia jaribio la magaidi wa Twirwaneho Ngumino na Red Tabara M23 ambao walijaribu kuteka uwanja wa ndege, amesema mkuu wa tarafa ya Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga.
Vita kali kati ya wanajeshi wetu wa Congo FARDC wenye kupikanisha usalama ndani ya tarafani Fizi, kati ya bilima birefu ya tarafani Fizi na wajambazi wa kikundi ya kushika silaha bila ruhusa ya bwana General autoproclamé Makanika, kikundi ya Komino, Twirwaneho na M23 Iliendelea tangia tarehe 26 ya mwezi wa Disemba mwaka tunayo. Hii vita kali karibu juma mzima kati ya hizi vikundi ya bwana General Makanika kupikanisha jeshi letu la Kongo FARDC ilileta tatizo kubwa sana ndani ya vijiji nyingi ndani ya tarafani Fizi. Tuna kijiji ya Runundu, tuna kijiji ya Kisosi, tuna kijiji ya Barara, Madeku Centre, Muzinda, Kiziba, ni mavijiji vyenye vinaelekea ngati ya kijiji ya Minembwe. Tuna kijiji ya Kitavi, ile ni kijiji ya kwenda ngambo ya Ilundu. Hizi vita kali kati ya jeshi letu la Kongo na hawa bwana wa Ngumino Twirwaneho M23 ilituma wakaji wangu wa Fizi wakimbie vita ya kwenda kufichama kwenye watapata usalama mdoko. Kati ya watu wenye kukimbia ni 74,300 ya watu wenye walikimbia. Kati yao tuna watu 6,600 ya watu wenye kutoka kuma vijiji ya kuendelea ngambo ya Minembwe, na tuna watu 830 wakaji wenye kutoka ngambo ya mavijiji ya kwenda sehemu ya Ilundu. Na hao watu wote wako mupori, wanakula mayani, hauna chochote, hauna msaada yoyote. Tarafani Fizi inaomba kwa wa humanitaire wote wenye kutumika ndani ya tarafani Fizi ya kwamba mujikaze ya kuleta msaada ya kusaidia hawa ndugu zangu wote. Kati yao tuna Wabembe, tuna Wanyindu, tuna Washi, tuna Wanyamurenge, tuna Bareka, tuna Babuyu na zingine makabila zenye kuishi huku kwetu Ufizi tarafani. Hawa watu wote hawana chochote, waliacha mali yao kwa kukimbia vita kati ya hawa bwana wa M23 wa Ngumino Twirwaneho kupikanisha jeshi letu la Kongo. Tunasema asante sana kwa maskari yetu ya FARDC kwa kutuepusha na kuepusha tarafani Fizi mutatizo kubwa sana, kwa sababu hawa bwana wa Twirwaneho walikuwa washateka kukamata kakiwanja ya kudema ya ndeke kidogo kati ya Minembwe. Ingekuwa wajeshi wetu na kupitia msaada ya wazalendo, Minembwe ingekuwa ilishakuwa mikono ya M23 Ngumino Twirwaneho. Tunasema asante sana kwa majeshi yetu na kwa kamanda mkubwa wa majeshi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenye kupikanisha namna yote amani ya kudumu irudia kwa jumla ndani ya nchi yetu ya Congo DRC na kwa pekee ndani ya tarafani Fizi, tarafani yenye kupita makumu kubwa sana atankia vita ya 6400 ya Mulele, kati ya vita ya Songa Mbele, vita ya RCD mpaka hivi tarafani Fizi ingale makumu ni kati ya tarafa yenye kuwa na matatizo kubwa sana, na ndio maana tunaomba kwa wananchi wetu wasapoti FARDC jeshi letu kwa kupikanisha au madui wenye kupenda kutuletea M23 ndani ya tarafani Fizi.
Vijiji vilivyoguswa ni Runundu, Kasoki, Barara, Madeku, Madeku Centre, Muzinda, Kiziba, vijiji ambavyo vinapatikana eneo la Minembwe, Katavi na Ilundu. Mapigano hayo yalipelekea raia zaidi ya 74,300 kukimbia Muliza, Kakenge, Bazamate, Kakangoro na Kabindo, wengine 600 Wengine 6,060 walitoka upande wa Minembwe na wengine 8,300 walitokea upande wa Ilondo. Yote hayo ni kutokana na jaribio la magaidi wa Twirwaneho Red Tabara Ngumino wakishirikiana na M23 kujaribu kuchukua maeneo mbalimbali, zaidi sana uwanja wa ndege ndani ya tarafa ya Fizi huko maeneo ya Minembwe. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya kuweza kumsikiliza Bwana Sami akiwa ni mkuu wa tarafa ya tarafa la Fizi akizungumzia kuhusiana na vita ambayo ilitokea huko maeneo ya Minembwe, na moja kwa moja tuingie maeneo ya Lubero Beni ambako watu 12 wafariki kwenye shambulio la ADF huko maeneo ya Lubero. Shambulio jipya la magaidi wa ADF ambalo ni kundi la Kiislamu ambalo linatumika na Islamic State IS waliwaua takriban watu 12 huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ripoti kutoka kwa shirika la Ufaransa la AFP. ADF ambao asili yao ni Uganda, wengi wao wakiwa na asili ya Kiislamu, wamekwisha kuwaua maelfu ya raia wasiokuwa na hatia na kuendeleza uporaji wa mali ya raia licha ya uwepo wa muungano wa vikosi vya FARDC pamoja na UPDF katika eneo hilo. Baada ya mashambulizi yaliyowaua watu 21 ndani ya wiki hii iliyopita ya sikukuu ya Noeli pamoja na sikukuu za mwaka mpya karibu na Manguredjipa, eneo la uchimbaji wa madini huko kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, ADF walishambulia vitongoji viwili usiku wa kuamkia siku ya pili na ya tatu ndani ya eneo hilo hilo huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Mengi na zaidi, huyu hapa Junior Mumbere Mbakulirai.
Aksanti tena kwa kunipa mwanya. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko premier vice-président kunako coordination ya société civile du Congo Beni. Nilitaka kukujulisha ya kwamba busiku ya kulamkia leo le 2 janvier 2025 kulikuwa presence ya ADF NALU yenye ilijitokeza kwenye wanaita Mikua. Mikua ni karibu ya Kididiwe, na ile mercredi ya partir ya maminui, selon témoignage ya mkaaji ya kule Mikua, kupitia FARDC kulikuwa mulio ya masasi, na hivyo FARDC ilisaidia kufukuza mbali wale wa ADF NALU. Tunashukuru Mungu, tunashukuru FARDC na maservisi zingine yote ya sécurité ku kazi yenyewe walifanya, kwani kupitia témoignage ya asubuhi ilionekana ya kwamba ADF NALU ilipatwa kabisa na msiba na walipoteza watu, kwani ilioneshwa ya kwamba walibeba watu wao na wakaenda nao na madamu ikaonekana par rapport ya témoignage ya chef de village ya Bapakombe Bakondo, yeye Mwami Achu Taibo. Tunashukuru Mungu kwa hiyo jambo yenye ilipitikana pale Mikua karibu na Kididiwe, na tulitaka kuita kupitia maikrofoni yako wakaaji wote wenye wanapatikana Mayangose kukuwa macho, kwani inaonekana ya kwamba tena adui huyu anarudia ngambo ya kule, na tunaita sasa wakaaji wote kukuwa macho na maservisi ya sécurité kuona tena namna gani ya kuendelesha kazi na kufanya kazi vizuri hivi kusikue hata mtu mmoja mwenye tunapasha mupoteza au bitu yenye tunapasha bipoteza.
Lakini nilitaka kukumbusha ya kwamba kulikuwa pia kifo fulani fulani yenye ADF ilifanyaka au iliua watu pale Matombo. Wa ADF waliingia Matombo. Matombo ni munor ya Oicha, ma environ 3 km. Ilikuwa le 29 décembre 2024, na hivi bila yenye ilikuwa mpaka pale ilikuwa watu ine walikufa, watu ine walilumizwa na manyumba ililunguzwa na wa ADF NALU, na ile njo tulitaka kukujulisha. Na kwa hiyo wakati tunakujulisha tena ya kwamba directeur wa Radio Moto Oicha na correspondant wa chaîne yenye wanaita Allemagne Deutsche Welle na iko pia president wa INPC mu territoire ya Beni anafungiwa, na mpaka sasa hatujui kama anaenda wapi, kwani selon témoignage ya bibi yake anasema PNC ilimubeba, na mpaka sasa hatujui kama huyu directeur wa Radio Moto Oicha iko wapi mpaka sasa. Na tunakujulisha tena ya kwamba ku hii vita ya Matombo kulionekana vifaa ya FARDC, na tujue kama hivi vifaa ilionekana pale namna gani kwenye waliua watu, na ile njoo iko shida yenyewe inapatikana mpaka leo, na tuko najiuliza kama juu ya ile yenye Radio Moto ilibionesha ile vifaa ya FARDC kwenye vita ilipitikana, njo wanafunga ule directeur wa Radio Moto mpaka pale atuyajua, kwani atujue kwamba kama wanamuchia wapi. Ile njo nilitaka kukuelezea kwa ufupi. Unajua ya kwamba kupitia Mungu na umoja kati yetu na maservisi ya sécurité, kimya na maendeleo itaonekana huku kwetu Beni. Nakushukuru. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai.
Na baada ya kuweza kusikia taarifa hizo za Junior Mumbere Mbakulirai, tunasema tu kwamba shukrani sana na asante kwa wote ambao mnaendelea kuifuatilia Baraka1 TV kutoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane pia wakati mwingine kwa matangazo mengine, na operation yetu bado iko inaendelea. So chao chao, Rajabu Akili Kabonga.